Is ahead. I don't need to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. I don't know about tomorrow. It may bring poverty, and the one who feeds the sparrow is the one who stands by me, and the path that is my portion may be through the flames of flood, for his presence go before me, and I'm covered with his precious blood. Many above sorrow, I don't see to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand, and I know holds my hand.
Habarini za asubuhi. Jamani, habarini za asubuhi. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku hii njema ambayo ameiweka tena katika maisha yetu, na ameiweka kama zawadi. Huenda ameiweka ili lile neno Daudi alilosema katika kitabu cha Zaburi ya 23 liweze kutimia katikati yetu. Anasema, huniuisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Huenda ametupa uzima asubuhi ya leo kwa ajili ya jina lake, ili tuishi, tutende na kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo asubuhi ya leo tena Bwana ametuleta katika nyumba yake ya sala, na kwa sababu ametuleta, anatamani tumrudishie sifa na utukufu. Ni mshukuru rafiki yangu Mhudumu mwenzangu aliyemaliza kuimba, Bwana akubariki sana. Niwaalike asubuhi ya leo katika mwendelezo wa tafakari yetu ya kile ambacho tumekuwa nacho katika vipindi vya asubuhi vya Sunrise. Na leo niwaalike tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume kile kile, lakini leo tutakwenda katika sura ya 16. Matendo ya Mitume 16, tutasoma kuanzia aya ya 25. 16 aya ya 25. Kuna maneno hapo Roho Mtakatifu amepigia mstari asubuhi ya leo yaweze kuwa mjadala wa kututia nguvu ili tuweze kusonga katika safari hii ya imani. Basi tunasoma. Anasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu, wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Mwisho wa kusoma asubuhi ya leo. Jamani, mwisho wa kusoma. Mwisho wa kusoma. Somo letu asubuhi ya leo lina kichwa kile kile kinachosema kuyakabili magereza. Kuyakabili magereza. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo tena unatamani tuje kwako. Tena sio tu kuja Baba, tukuone wewe, na sio tu kukuona Mungu wetu, tuzungumze na wewe, na sio tu kuzungumza na wewe, tutoe haja zetu, na sio tu kutoa haja zetu, tuone Baba ukitenda wema wako katikati ya maisha yetu. Na hivyo tunaomba asubuhi hii ututendee wema huo tena, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mtaalamu wangu, kale ka kitu toa kwa kabesi kwenye monitor. Toa kwa kabesi kwenye monitor. Na kuyakabili magereza. Sura ya 16 ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni sura inayoendeleza mafanikio ya kazi ya Mungu. Ya kwamba kanisa hili lililoanza, tulilosoma habari zake, Petro anapokeza kijiti kwa mtu ambaye anaitwa Paulo. Asante.
Paulo anapoanza kazi yake anaanza kwa uzingatifu ule ule Bwana wao aliyoutamka alipotoa amri ya enendeni ulimwenguni kote. Anaanza kuishi mule mule ya kwamba injili itahubiriwa kuanzia Yerusalemu na itavuka mipaka kidogo kwenda Samaria, itapiga hatua kidogo kwenda Yudea na hatimaye miisho ya nchi. Kwa tunaposoma sura ya 16 ya kitabu cha Matendo ni mwendelezo wa mafanikio. Injili imetoka Yerusalemu ikapiga hatua ikaenda Asia ndogo, Asia Minor, na hatimaye ikaenda mpaka katika eneo la Ulaya. Na tunaposoma katika sura hii pia ni wakati wa safari ya pili ya kiutume ya mtu wa Mungu anayeitwa Paulo pamoja na timu yake. Biblia inasema wakiwa katika safari hii ya pili ya utume wamekwenda katika eneo linaloitwa Troa. Wakiwa hapa Troa hapa, Paulo anapata maono katika usiku wa manane. Roho wa Bwana anakuja kwake na kumwambia, vuka ng'ambo ya pili uje mpaka Makedonia. Na katika ndoto hiyo anamwona mtu akimwita, njoo upanue utume katika eneo hili, njoo utusaidie kusonga mbele kwa kazi ya Bwana. Na kwa kuwa Roho akamshurutisha Paulo, akaamua yeye na timu yake kutoka Troa wakavuka wakaenda mpaka Makedonia. Na walipofika Makedonia wakateremka mpaka kwenye mji mkuu wa Makedonia unaitwa Filipi. Wakiwa hapa, Biblia inasema ya kwamba siku ya Sabato wakaenda kando ya mto kwa ajili ya ibada kama ilivyokuwa desturi yao. Sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hutaki kunielewa na kurudia tena asubuhi ya leo, wakatoka hapa Makedonia wakafika kwenye mji wa Filipi, wakaenda siku ya Sabato ili wamwabudu Bwana kama ilivyokuwa desturi yao. Wakiwa hapa kando ya mto wakakutana na wanawake. Wanawake waliokutana nao kwa ajili ya Sabato ili wamtukuze Mungu siku ya saba ya juma, inayoonekana katika Agano Jipya ikiendelea kumtukuza Bwana kama ilivyokuwa kawaida. Na wakiwa hapa, Biblia inasema wakaendelea kumtukuza Bwana. Ndipo Paulo akasimama kumega mkate, akatoa hubiri kwa nguvu, na miongoni mwa wasikilizaji Biblia inasema mwanamke anayeitwa Lydia akaguswa maisha yake, akatoa maisha yake kwa Yesu Kristo, na Biblia inasema akabatizwa. Haleluya kanisa. Na kuna mtu bado hataki kuitikia, na mimi nitarudia mpaka watakapoitikia. Nasema mwanamke huyu ambaye anatajwa kwa sifa za pekee, moja, alikuwa ni tajiri, lakini pili ni kiongozi katika eneo lile, mtu popular, mwanamke wa shoka, mwanamke wa maana. Na kwa sababu katika juma hili ninazungumza kwa habari ya kaya na familia, nataka niwaambie wako wanawake wa shoka, wanawake wa maana, wanawake wa cha Mungu, wanawake wa nguvu, wanawake wenye hela, wanawake wafia dini. Haleluya. Lydia akampokea Yesu Kristo. Na kama matokeo ya kumpokea Yesu Kristo, historia inaeleza akawashurutisha Paulo na Sila na timu yake ili waweze kuingia nyumbani mwake. Wakaingia nyumbani mwake, na walipofikia nyumbani mwa Lydia wakakaa hapo siku nyingi, maana hela anayo na kazi anayo. Haleluya. Unajua wakati fulani watu wa Mungu, nataka niwaambie, Tunapomngoja Yesu Kristo hapa duniani, jitahidi kutafuta noti. Ukikosa noti unaweza kukosa hata wageni. Kukosa wageni kabisa. Hakuna wa kukusalimia, hakuna wa kukutembelea. Tafuta noti kwenye hii dunia tunapomngoja Yesu Kristo ili uheshimike hata kwenye jamii unayoishi. Tafuta noti, uache kulalamika sana kwamba kanisa ni la kina fulani na kina fulani. Ninakupendekezea kwamba wakati tukimngoja Yesu Kristo, saka shekeli. Saka shekeli. Saka shekeli uonekane umesoma hata kama hujasoma. Saka shekeli. Saka shekeli uonekane umetembea hata kama hujatembea. Saka shekeli. Saka shekeli upate watu wa kubisha hodi kukuita mheshimiwa hata kama huna sifa ya kuwa mheshimiwa. Nataka tu kukukumbusha, tafuta hela. Tunapomngoja Yesu Kristo hapa duniani, tawala na kutiisha mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lydia akawafanya watumishi wa Mungu kukaa nyumbani mwake. Na Biblia inasema sio siku chache, siku nyingi. Na kukaa kwao kukaifanya familia ya Lydia kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na Biblia inasema baada ya tukio hilo wamefanikiwa pembezoni mwa mto kwa kuwa na sabato yenye mafanikio. Wamefanikiwa kuwa na wanafunzi wa Yesu Kristo nyumbani mwa Lydia. Katika pitapita ya Paulo kwenda kwenye kazi ya utume siku kwa siku, Biblia inasema akatokea binti mmoja aliyepagawa na pepo, na alikuwa na pepo wa uuguzi, na bwana wake wamemweka hapo barabarani ili kila mtu anayepita binti yule atabiri mambo yatakayompata mtu huyo, na kwa njia hiyo walijipatia fedha nyingi kupitia roho huyu wa uuguzi. Sasa Paulo akiwa anapita hapo, yule binti kila alipowaona anatamka maneno yale yale, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo wasikilizeni. Wakila wakipita asubuhi anatamka hivyo, wakipita jioni anatamka hivyo, na mwisho ikamkera Paulo, maana si roho wa Bwana anayetamka isipokuwa roho wa uuguzi aliyeko ndani yake. Ndipo siku hii Paulo akamkabili yule binti, akamtazama, akatamka kwa neno la Bwana aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, mtoke binti huyu, wewe roho mchafu. Na yule binti biashara ikaishia hapo hapo. Naomba nirudie tena kwa sababu kuna watu hawajataka kuelewa. Wamefanikiwa hapa kwenye mto kwa ibada ya pekee iliyovuta wengine na wengi kwa Yesu Kristo. Wamefanikiwa nyumbani mwa Lydia kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafanikiwa kumwacha huru binti aliyepagawa na roho mchafu. Na kama matokeo yake, Biblia inasema wale watu ambao walikuwa na mmiliki huyu binti na kujitajirisha kwa sababu ya mateso ya nguvu za giza zilizokuwemo ndani yake, wakakasirika kwa sababu duka la biashara limefungwa. Ndipo wakawakamata Paulo na Sila. Walipowakamata Paulo na Sila, wakawashurutisha kuwapeleka kwa viongozi wa mji ule. Wakafika wakawavua nguo, wakabaki kuwa uchi kama watoto wadogo. Wakawachapa bakora na kuwajeruhi miili yao yote. Na wakiisha kufanya hivyo, wakawatupa gerezani. Naomba nirudie tena, mtu mmoja anielewe. Hakuna jambo baya walilofanya hapa katikati. Wamefanikiwa katika kijito kwa kufanya ibada siku ya Sabato. Wamefanikiwa nyumbani mwa Lydia kwa kuwafanya familia Kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na wamefanikiwa kumwacha huru binti aliyefungwa kifungo cha mwovu Ibilisi miaka mingi, na matokeo yake wanakamatwa, wanavuliwa nguo, wanakula bakola za kutosha, wamejaa majeraha na damu zimetapakaa miili yao, na kisha wakawatupa gerezani. Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, kama hamtaki kunielewa asubuhi ya leo, narudia tena, ni mpaka wakati wa mafanikio walipopanda hatua kwa hatua kwenye mafanikio ya utume, shetani naye akaingia ndani na kuwakabili katika maisha yao. Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, wanateseka si kwa sababu ya kuiba wala kuvamia wala kutukana mtu wala kukosea. Wameteseka kwa sababu ya Ukristo wao na imani thabiti kwa Yesu Kristo. Hii inataka kunifundisha watakatifu wa Bwana, katika maisha haya tuliyochagua ya kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, mambo hayataenda kama tunavyodhani. Kuna wakati tutateswa, tutatukanwa, tutadharauliwa, tutafedheheshwa, tutasetwa, na wakati mwingine tutafukuzwa kazi, ili mwovu Ibilisi ahakikishe kazi ya Bwana haisongi mbele. Na kuwa wafuasi wa Yesu Kristo haimaanishi ya kwamba barabara itakuwa tambalale. Kuna magereza yatakayotukabili kwenye maisha yetu. Kuna changamoto huko kazini, tutashushwa vyeo. Huko kazini tutadharaulika. Huko kazini tutakuwa suspended. Ni kwa sababu wakati fulani kwa dini tulionayo kwenye maisha yetu. Paulo na Sila wanaingia katika skendo ambayo hakuna baya lolote walilofanya, lakini wanapelekwa mbele ya viongozi na watawala wa mji ule, wanakwenda kula bakola, wanavuliwa nguo na kubaki utupu, wakiwa katika majeraha, wanatupwa gerezani. Swali langu la msingi ni uzoefu gani unaopitia kwenye maisha yako? Ni changamoto zipi unazopitia kazini kwako, pale kwa mwajiri wako, kwa sababu ya kuwa na msimamo thabiti kwa yeye aliyekuumba kwenye maisha yako? Nataka nikupendekezea asubuhi ya leo ya kwamba njia tuliyochagua sio nyepesi. Tumechagua njia yenye miiba, yenye miteremko, mabonde na milima. Wakati fulani tutapitia uzoefu wa kuvunja moyo katika maisha yetu, na kupendekezea usivunjike moyo. Maana walipowaweka gerezani, Biblia inasema usiku ule ule, panapo masaa yale yale, usiku wa manane. Na hapa sasa nataka niweke hema yangu kwa hizi dakika chache zilizobaki. Biblia niliwaambia kila neno inapoandika usiharakishe kulipita. Usisome unaharakisha harakisha kwenda kumaliza. Maana kuna watu wakati fulani wanadanganyana. Wanakuambia bana, nimeisoma hii Biblia mara 30 na kuirudia na kuirudia. Yaani anaona ni sifa kusema ameimaliza mpaka akairudia karibia mara 30. Ajenda ni kwamba uliposoma ulielewa. Wewe soma taratibu, soma taratibu, muombe Roho Mtakatifu akupatie nafasi usome taratibu. Fungu letu la 25 linasema usiku wa manane. Na naomba niwaambie hapa, nimebidi nikae kidogo kujaribu kwa nini aweke usiku wa manane. Na nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, kwenye haya maisha kuna wakati wa kufanikiwa na kuna wakati wa usiku wa manane. Kuna wakati wa kufanikiwa na kuna wakati wa giza totoro. Kuna wakati wa kufanikiwa na kuna Wakati wa taabu ya kutosha, kuna wakati wa kufanikiwa na kuna wakati wa kutokukosa kupata, kukosa matumaini. Kuna giza litaingia kwenye maisha yetu, na hapa ndipo imani zetu zinapopimwa. Hapa ndipo Ukristo unapotazamwa. Hapa ndipo flexibility ya spirituality ya maisha yetu inapohitajika kuonekana. Ninachofurahia ni kwamba wakati wa giza totoro, wamekula bakora, wametwezwa utu wao na kuvuliwa hata kubaki uchi, wamejaa majeraha kwenye mwili yao na sasa wako gerezani. Biblia yangu inaniambia katika mazingira kama hayo, usiku huo wa manane, Biblia inasema Paulo na Sila wakamuomba Bwana na kuimba nyimbo za sifa. Hakuna mtu hajanielewa. Narudia tena, kuna nyakati kwenye maisha yetu giza litatanda, giza litatuzunguka, mbele giza, nyuma giza, kushoto giza, kaskazini giza, utakapokwenda pote ni giza. Hakuna yeyote atakayeonekana kuja kuingilia kati isipokuwa wewe na Mungu wako peke yake. Wakati ambapo wasabato hutawaona wakibisha hodi kwenye mlango wako, wakati ambapo viongozi wako wa dini hautawaona wakipiga simu kwa ajili ya kukusalimia, wakati ambapo waimbaji wa kwaya wenzako hautawaona wanaleta mguu kwa ajili ya kukutia moyo, wakati ambapo watumishi wenzako kazini hautawaona wakisogea kwa ajili ya kukujulia maendeleo ya uzoefu ulionao kwenye maisha yako. Na nataka nikwambie, utakuwa umebaki wewe na gereza lako peke yako na Mungu wako wa mbinguni. Ninachofurahia ni kwamba usiku wa manane ni indicator inayoonyesha ya kwamba pamoja na kwamba giza limekamata sana, habari njema ni kwamba kuna asubuhi njema inakaribia kupambazuka. Kila usiku wa manane unasema kwa heri usiku, kwa heri giza, kuna asubuhi njema inapambazuka. Ajenda yangu ni kwamba usiku wa manane usimeze Ukristo wako. Maana Biblia inasema Paulo na Sila wakati wakiwa gerezani usiku wa manane, sijui ni nani aliyeanza kutoa key. Anamtuni mwenzake. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sana, baba yetu angoja pale. Na unajua wakati anaimba wa kwanza, wa pili akaliunga, sijui aliingia ubeti wa kwanza, ubeti wa tatu, na kisha kwaya ya kumsifu Bwana ikatokea gerezani. Haleluya kanisa. Na haujanielewa. Biblia imeandika inasema ikaanza kupigwa key. Key ya kwanza ikawekwa, wimbo kaimbwa, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, na wote wafungwa wakisikia. Kuna mtu hajanielewa. Wametandikwa bakola, wamevuliwa nguo zao, wametwezwa utu wao, wamejaa majeraha, wako gerezani, lakini wakasema hapa ndipo mahali panapostahili kuligeuza gereza kuwa mahala pa ibada katika kanisa la Magomeni. Zikapigwa nyimbo, zikaimbwa katikati ya mateso. Na naomba niwaambie watakatifu, mimi nilichofurahia ni hiki moja. Nimefurahia ya kwamba inamtisha shetani mno. Amekutandika, amekukanyaga, amekunyanyasa, akijua utapoteza matumaini. Lakini kitu cha ajabu, badala ya kupoteza matumaini, anashangaa unatuni sauti, unaipanga vizuri, halafu unatoa voko, unasema wewe Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, wewe ndiyo msaada wangu, kwako ninakuja. Unajua inavunja moyo sana kwa mwovu Ibilisi.
Kuna mtu hajanielewa, narudia tena. Inamvunja moyo, hata yeye huwa inamfikirisha. Amekutandika asubuhi, kakutandika kwa msiba, mtoto amepoteza maisha, lakini baada ya matanga anashangaa kukuona uko kwenye kwaya ya kina mama, unasema nitamtukuza Bwana na kumwinulia utukufu wake. Nataka nikwambie, inavunja moyo sana kwa mwovu Ibilisi. Amekufanya ufukuzwe kazi, umekuwa terminated kazini, lakini jioni yake kwenye ibada ya maombi hapa kanisani uko mstari wa mbele, unasema Bwana, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio wangu. Inamuintimidate hata yeye, inamvunja moyo sana, maana alijua kwa mishale hiyo atakufanya usionekane kanisani. Sasa Paulo na Sila wakasema, sasa kwa sababu wametutandika na kwa sababu wametuvua nguo na kwa sababu wametujeruhi, sasa tunataka tuwafundishe ya kwamba tunaweza kuligeuza gereza kuwa mahala pa ibada. Lete ki, lete ki Sila, lete ki, lete ki Paulo, lete wimbo, lete tuni, lete tusonge hapa. Hapa watu wahubiriwe hapa. Biblia inasema ukatandikwa wimbo ndani ya gereza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nilichofurahia kwenye hiki kisa, Paulo na Sila wanataka kutuma ujumbe ya kwamba katika maisha yetu ya Ukristo panahitajika consistency ya kuendelea kusafiri pamoja na Mungu wako. Kwa sababu gani? Katika sura ya 13, katika ukurasa, katika mstari wa 13, waliimba wakiwa pembezoni mwa ziwa na pembezoni mwa mto, lakini walipofika gerezani pia wakaimba. Kuna mtu hajanielewa, narudia ili nimalizie, dakika zangu zimeisha. Wakafanya ibada na kuimba nyimbo na kumwomba Bwana wakiwa pembezoni mwa mto. Lakini walipofika gerezani, wanaume tena wakasema, tunataka tupeleke ujumbe, sisi ni wa Bwana. Sio wakati wa habari njema, sio wakati wa mazingira ya raha, sio wakati wa mazingira ya amani. Tutamwabudu Bwana hata katika nyakati ngumu. Tutageuza gereza liwe mahala pa ibada. Wakaimba na gerezani, wakaomba na gerezani. Unajua kuna mtu bado hajanielewa, acha nirudie nimalizie. Walikuwa katika kijito, mahali penye upepo mwanana, wakaimba na kuomba, lakini walipopiga hatua kuingia kwenye gereza, wakasema hata hapa bado tutaenjoy life. Wakaimba na kuomba. Hii inapeleka ujumbe tu ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayestahili heshima nyakati zote. Nyakati za hela na nyakati za umaskini, nyakati za afya na nyakati za kwenye ICU, nyakati za ajira na nyakati za kutokuwa na ajira, nyakati za asubuhi na nyakati za jioni. Namaanisha nyakati za ujana na nyakati za uzee. Yeye anatakiwa kuwa Mungu wetu wa nyakati zote. Na ndio maana Biblia inasema nitamtukuza Mungu wangu katika nyakati zote, nyakati za huzuni na nyakati za furaha. Paulo na Sila wanapeleka ujumbe ya kwamba ukitaka kuyashinda magereza ya maisha yako, kuwa consistency kwenye ibada yako. Mwabudu Bwana wakati ukiwa na shekeli, na mwabudu Bwana wakati ukiwa huna shekeli. Mwabudu Bwana ukiwa na shibe, na umwabudu Bwana ukiwa hauna shibe. Mwabudu Bwana ukiwa na watoto, na mwabudu Bwana ukiwa hauna watoto. Mwabudu Bwana ukiwa na mke, na mwabudu Bwana ukiwa hauna mke. Tukutane part 2 kesho asubuhi. Bwana tubariki asubuhi ya leo. Namna ya kukabili magereza. Tunaposimama asubuhi ya leo, kuna mtu anasema kuna wakati nilivunjika moyo, Nikamwabudu Bwana wakati wa furaha peke yake, au nilimwabudu wakati wa shida? Matatizo yalipokuja kwangu nikateseka na kuyumba, na hata nikajaribiwa kumsahau Bwana. Asubuhi ya leo ninataka nijifunze kumwabudu Bwana nyakati zote, wakati wa furaha, wakati wa mafanikio, wakati wa shida, wakati wa kushushwa chini, nikiwa kwenye gereza la magonjwa au nikiwa katika kijito cha mafanikio ya afya, nikiwa na huzuni au nikiwa kwenye kijito cha furaha, nikiwa na amani kwenye ndoa yangu au nikiwa katika kijito cha kutokuwa na amani. Sema, Baba nisaidie asubuhi ya leo. Kama unasema hivyo, kwa nini usitembee mbele tunapokwenda kuomba? Unapokuja uje na maombi yako. Unapokuja uje na maombi yako. Na kwa sababu leo ni siku ya kina baba, kina baba watapiga hatua mbele zaidi. Watasogea upande huu wa pili hapa. Kina mama watabaki hapa upande wa sanduku hapa. Kina baba watakuwa huku. Leo ni siku ya wanaume hapa, tutazungumza kiumeni. Tembea, tembea baba. Tembea. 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 Mlango huu wa wazi.
Ufungua na hakuna kufunga mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Mlango. Oh, kwangu. Asante, asante. Wale wenye maombi yao umeandika, unaweza ukaweka katika sanduku la maombi. Wale wenye sadaka zao unaweza kuweka sadaka yako. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwamba katika maisha haya leo umetukumbusha kwamba njia yetu haitanyoka kiasi hicho. Kuna wakati tutapita katika milima na mabonde. Tena si kwa sababu tumetenda dhambi, isipokuwa kwa sababu tumeamua kukufuata. Na sasa Baba, asubuhi ya leo tunatembea tena mbele zako kusalimisha maisha yetu mikononi mwako. Tunaomba kwa neema yako, tunaomba kwa upendeleo wako, tunaomba kwa huruma zako Baba, utupokee watoto wako. Tufanye Mungu wetu tuwe watoto wako hasa. Tufanye tuwe na nguvu, misuli ya kuendelea kulinua na kulitukuza jina lako nyakati zote za maisha yetu. Tumejua Baba ya kwamba kuna nyakati tutapita kwenye magereza, magereza ya kusetwa, magereza ya kufilisika, magereza ya umaskini, magereza ya magonjwa, magereza ya kutengwa, magereza ya kufedheheshwa. Wakati fulani mbele ya mabaraza ya waamuzi, wakati fulani katikati ya jamii tunayoishi. Baba, tunaomba kwa kuwa tumeamua kukufuata wewe, ushinde katikati yetu. Tupatie nguvu Baba za kukabili uzoefu mgumu katika maisha yetu, kulikabili giza, kukabili changamoto, kukabili maumivu, kusafiri chini ya mapenzi yako.
Na kisha tusimame na kuwa watoto wako waaminifu nyakati zote. Katikati yetu wametembea kina mama na wengine wameleta maombi katika sanduku hili. Baba, naomba usikie maombi ya watoto wako. Naomba utazame miguu iliyotembea kusalimisha maisha yao mbele zako. Naomba utazame sadaka zilizotolewa kama mioyo ya shukurani mbele ya uwezo wako. Na Baba, naomba pia kwa ajili ya wanaume hawa. Umewapa majukumu makubwa katika familia, umewapa majukumu makubwa katika jamii, umewapa kuwa kichwa, kuwa kielelezo, kuwa msingi wa familia. Baba, naomba kwa kuwa wewe ndio kichwa cha vichwa vyote, shikilia kina baba hawa, washike na mkono wako, waonyeshe njia wanapopita kwenye magereza. Baba, simama pamoja nao, imba pamoja nao, washike katika kila uzoefu. Wakati fulani wamefika mahala hakuna madawati ya kuwatetea, hakuna madawati ya kuwatia moyo, hakuna madawati ya kuwainua. Wanateseka, wengine wanakunywa sumu, wanajinyonga, wanapoteza matumaini. Baba, kwa jina lako ninaomba uwashike mkono kina baba hawa, na kwa kuwa wao ndio walinzi namba moja wa familia, Baba, naomba ulinde familia zao pamoja nao, kwa kuwa wao ndio walishaji namba moja wa familia. Naomba Baba ulishe familia zao pamoja nao, kwa kuwa wao Baba ndio msaada na kimbilio kwa familia yote. Baba, ninaomba uwe kimbilio pamoja nao. Na tunapotawanyika asubuhi ya leo Baba, tunajiweka wakfu kwako. Tunaomba utushike na mkono wako na ukatubariki kwa kila kazi na mbegu tutakazopanda siku ya leo. Wewe Mungu wetu unayejua kuzizidisha na kuziongeza, ukapande pamoja nasi tutakaponyosha mikono yetu kutenda kazi zetu za kila siku sawa sawa na neno lako. Baba, ninaomba utende kazi pamoja na sisi. Mwisho, tupatie Roho wako mwema, na kisha tusimame kama washindi katika kila aina ya uzoefu wa majaribu. Baba, ushinde pamoja nasi. Neema yako itutoshe asubuhi ya leo, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Bwana awabariki sana.
Bwana awabariki wote ambao mmechagua kuanza na Bwana katika asubuhi ya leo. Niwakaribishe tena katika leo jioni saa 11:30 tutakuwa na masomo ya familia, na kesho asubuhi tutakuwa hapa kwa ibada za asubuhi. Mungu awabariki sana